Mgombea urais wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi CCM ambaye pia ni Rais wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza wake Dr. Emmanuel Nchimbi wanatarajia kesho kuchukua fomu ya urais kwenye ofisi za Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi. Hatua hii inakuja baada ya NEC kutoa ratiba inayoonyesha kuwa wagombea urais na makamu wa rais wa Tanzania kutoka vyama mbalimbali vya siasa wanatarajiwa kuchukua fomu kuanzia Agosti 9 mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dodoma, Katibu wa Itikadi, Mafunzo na Uenezi wa Chama cha Mapinduzi Taifa Amos Makalla amesema Dr. Samia ambaye pia ni mwenyekiti wa CCM Taifa atachukua fomu hizo katika ofisi za INEC jijini Dodoma.
Jana Tume ya Uchaguzi imetoa ratiba ya uchaguzi, imetoa ratiba ya uchukuaji wa fomu kwa nafasi mbalimbali, kwa maana wagombea uraisi kuanzia tarehe 9 mpaka tarehe 27, lakini pia madiwani na wabunge kuanzia tarehe 14 ya mwezi huu nao mpaka tarehe 27, na uchaguzi mkuu kwa maana kila mtu anajua Oktoba 28. Lakini pia tarehe 27 tume imeeleza kwamba ndio itakuwa siku ya mwisho kwa maana ya uteuzi saa 10 jioni. Chama cha Mapinduzi kesho, mgombea urais kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi Dr. Samia Suluhu Hassan na mgombea mwenza Dr. Emmanuel Nchimbi wanaenda kuchukua fomu kesho. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais ambaye pia ni mwenyekiti wa chama chetu Dr. Samia Suluhu Hassan ndio mgombea wa chama chetu. Kwa hiyo atachukua fomu kwenye Tume Huru ya Uchaguzi hapa Dodoma, Njedengwa pale saa 4:50. Kwa hiyo saa 4:50 atachukua fomu, na kwa sababu anatokana na Chama cha Mapinduzi, tunatarajia baada ya kuchukua fomu na kupewa maelekezo kwenye Tume Huru ya Uchaguzi, baada ya hapo tunatarajia atakuja katika ofisi za Chama cha Mapinduzi hapa makao makuu Dodoma, na ratiba itakayofuata ni kusaini kitabu, na baada ya hapo atapata fursa hapa hapa kusalimiana na wananchi na wana CCM ambao tumewakaribisha waje hapa Dodoma katika makao makuu ya Chama cha Mapinduzi.